Mtazamaji wa Kasi Media, tumepokea taarifa ya kusikitisha kidogo ya mauaji kutokea mkoani Morogoro. Anayekuletea taarifa hii hapa mimi naitwa V Galaxy 96. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia Abdullah Yasini, mkazi wa Kihonda manispaa ya Morogoro, mpiga debe wa basi la Abudi katika kituo kikuu cha mabasi cha Msamvu mkoani Morogoro kwa kusababisha mauaji kwa kumchoma kisu mpiga debe mwenzie wa basi la BM Tarzan Mdeme, mkazi wa Mwembe Songo, wakigombea abiria. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi SACP Fortunatus Msirimu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo leo Machi 28 mwaka huu majira ya saa 12 asubuhi katika stendi hiyo. Amesema katika ugomvi huo wa kugombea abiria, Abdullah Yasin ambaye anafahamika zaidi kwa jina la Haji Monga Bonge alimchoma kisu kifuani upande wa kushoto Tarzan Mdeme, ambapo alikimbizwa hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro na kufariki wakati akipatiwa matibabu hospitalini hapo. Msikilize kamanda wa jeshi la polisi akithibitisha taarifa hizi.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Msilimu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Niseme tu kwamba leo tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 12 asubuhi katika stendi yetu kuu ya mabasi hapa Msamvu katika manispaa ya Morogoro, mkoa wetu wa Morogoro, ulizuka ugomvi wa kugombea abiria kati ya mtu aitwaye Tarzan Mdeme, huyu anakadiriwa kuwa na umri wa miaka kati ya 35 mpaka 40, ni mkazi wa Mwembe Songo hapa Morogoro, ni mpiga debe wa kampuni ya mabasi ya BM Coach ya hapa Morogoro. Na mwingine ni Abdulahi Yasin, huyu ana miaka 32, mkazi wa Kihonda manispaa ya Morogoro, naye ni mpiga debe wa kampuni ya mabasi ya Abudi ya hapa Morogoro. Katika ugomvi huo mpiga debe Abdulahi Yasin maarufu kama Hajamonga au Bonge wa kampuni ya mabasi ya Abudi alimchoma kisu sehemu ya kifuani upande wa kushoto mpiga debe mwenzake aitwaye Tarzan Mdeme wa kampuni ya mabasi ya BM Coach na kumjeruhi na kukimbizwa hospitali katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Morogoro. Akiendelea kupata matibabu katika hospitali hiyo alifariki dunia. Mtuhumiwa huyu Abdulahi Yasin Hajamonga Bonge ambaye ni mgeni katika stendi hii ya Msamvu amekamatwa, tunaye na tunaendelea na mahojiano naye, na upelelezi ukikamilika tutamfikisha mahakamani. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya rufaa Morogoro kwa ajili ya uchunguzi na taratibu za mazishi. Kwa hiyo nitoe wito hasa kwa maajenti na wapiga debe wa mabasi katika stendi ya Msamvu maarufu kama Masarange, waache kugombea abiria wanaoingia stendi na waache kuingia ndani ya stendi hiyo wakiwa na vitu vyote hatarishi kama visu, bisibisi, nyembe, sime na mapanga. Na vile vile maajenti na wapiga debe wote walioko stendi kuu ya Msamvu ni lazima watambuliwe kuanzia sasa hivi kwa kuwa na vitambulisho na sare za kampuni za mabasi wanazozifanyia kazi.
Umetoka kumsikiliza kamanda wa jeshi la polisi SACP mkoani Morogoro Fortunatus Msilimwa akizitolea taarifa hizi hapo. Unaweza kujiuliza kwa binadamu inakuwa vipi unamchoma kisu binadamu mwenzako ambaye kusema kweli katika kutafuta riziki tunafahamu, lakini kuna kugombea kwa mambo mawili matatu, lakini kama Mtanzania hatujafikia hatua ambayo unamchoma kisu binadamu mwenzako kwa ajili ya abiria kwa shilingi 3,000 5,000 ambazo kidogo unaweza ukasubiria ukatafuta kwa vitu vingine unaweza kupata au ukapata jambo jingine. Lakini familia ya Kasi Media tunatoa pole nyingi sana kwa wafiwa ambao wa familia ya ndugu Mdeme ambao wamefiwa na ndugu yao. Kusema kweli sisi kama familia ya Kasi Media tunatoa pole nyingi sana, na endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambapo tunatumia Instagram Kasi Media TZ na YouTube. Hakikisha umesubscribe kupitia akaunti yetu ya YouTube ambayo tunatumia kama Kasi Media TZ.
Kasi Media Infos Updates.
News and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.